Ni siku nyingine, karibu sana mtazamaji wa PMTV. Mimi naitwa Kaina, nipo na Amani Ndimbo nyuma ya kamera. Karibu tuzungumze na Maalim Mzize Ricardo Momo. Tupo naye hapa kwa ajili ya kujadili na kuyagusia yale machache ya kimichezo ambayo yanajadiliwa mengi katika anga zima la kimichezo. Lakini kuambia kwamba PMBet, hakikisha kwamba unajisajili sasa hivi kama bado, lakini kama tayari basi nikwambie tu mchongo wa magari bado unaendelea kutoka, lakini kitita cha pesa vipo kila siku. Cheza zaidi na pmbet.co.tz kupitia website yao hiyo, ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Mchongo ni huko PMBet, ni yetu sasa hivi kufanya maamuzi. Maalim Mzize, asalamu alaykum.
Naam. Wa alaikum salam.
Mbona umetulia leo, hutaki ekaeka nyingi?
Nipo kwangu.
Kwa kwako. Sawa bwana. Una hofu?
Sina hofu, nipo nimetulia hapo. Maeneo ya kwetu hapa. Unaona wanajenga jenga nini?
Bado ujenzi unaendelea.
Naam, naam.
Sawa. Tukizungumzia michezo jana, tunaona ilikuwa ni siku nzuri, pengine ilikuwa ni siku ambayo kila mtu macho yake ni kutazama CAF wana jambo gani. Tumeona kongole kwake Mtanzania kwanza Clement Mzize akijiwania tuzo ya goli bora la msimu 25. Wewe kwako kwanza unazungumziaje hili? Unaona alistahili kwa namna ambavyo nominees alioingia nao katika kundi moja?
Kwa nini isistahili bwana? Si ile ilipigiwa kura na limechaguliwa goli zuri. Goli zuri. Kwa hiyo kusema linastahili ama halistahili, mpira ni mchezo wa wazi. Mpira si tofauti na mapenzi. Mapenzi hizo mtu akajisifu mimi mbaya sababu hatukuoni.
Siri ya watu wawili.
Labda mwenzio ndo akatoe siri.
Oh.
Lakini akiamua pia kuwa kukausha, tusijue kama mbaya ama sio mbaya, lakini football ni mchezo wa wazi na goli limeonekana limefungwa katika group stage, mashindano makubwa CAF Champions League.
Ndio.
Mechi ilikuwa na timu kubwa dhidi ya TP Mazembe.
Ndio.
Shafahamu mzuri, amefunga goli shuti la mbali, ile rocket ile.
Yeah.
Hata mpira jinsi ulivyo kwanza haikuwa tu ni mpira ambao katoka nao mbali, picha linaanza ni favorite ya lile goli ni individual.
Alivyopata.
Achana na ile shuti kwanza. Yaani alipopokea mpira na alipotoka mpaka kwenda kushuti pale. Ndio, sio kutumia muda, yani unajua kuna goli linashirikisha watu wengi.
Hajatumia muda mwingi. Yeah.
Alafu na goli inakuwa individual, inakuwa binafsi yani, uwezo binafsi.
Na kuhusu wewe. Yes.
Ile goli la Mzize ni uwezo binafsi, jitihada binafsi. Sababu kaupokea kwa fullback, ka dribbling, kafanya dribbling ya kasi, ameingia, kapata space akashoot. Kwa hiyo ni goli ambalo nasema la uwezo binafsi. Kwa hiyo linastahili kuwa goli bora. Sio mzuri, linastahili kuwa goli bora kwa sababu ni goli la uwezo binafsi. Kwa hiyo ni haki yake kuwa kuchukua zaidi ya goli bora.
Ile inaenda kudhihirisha kwamba Clement bado ni mchezaji muhimu sana sana sana, na pengine anaenda kuonesha dalili kubwa katika kiwango chake ambacho siku hadi siku anazidi kukionyesha.
Kuchukua kitu haimaanishi kwamba labda kwamba ndio labda tuseme ndio.
Wewe ni bora.
Aza kwa sababu si upo kwenye mchezo. Unaweza ukapata, lakini itakufundisha, yani inakuonesha, inakupa direction kwamba kumbe ulipokuwa hapa wewe hauko, yani si pa kufanya mzaha. Uliko pahala pakubwa. Ikiwa leo hii umeweza kufunga goli bora barani Afrika, goli bora la mwaka, maana yake kumbe ukifanya mengine makubwa zaidi unaweza ukapata zaidi ya hiki ambacho shamba mzuri.
Ndio.
Mfano hayo tumeona kwa Fiston Kalala Mayele miaka mitatu ama mitatu ama miwili ama minne, mitatu tuseme, miaka miwili nyuma, alikuwa Tanzania hapa tena kwa klabu ya Yanga, lakini leo hii amekuwa mchezaji bora wa ndani wa Afrika.
Pindi ipo Tanzania ba? Ndio.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba hakuna linaloshindikana chini ya jua. Ni wewe tu kujitambua na kujua unafanya jitihada gani na kuweka malengo zaidi ya wapi ufike, basi utaweza. Na hakika hata mwenyewe ile goli alipofunga akusema kwamba nakwenda nikatafute goli bora, lakini wapo watu ambao wanafanya hivyo.
Ya msimu.
Kwa hiyo kumbe sometimes pia tunafundishwa, unapokuwa upo unacheza mashindano, tafuta kitu. Kwamba nataka niwe top scorer, nataka niwe mchezaji bora.
Yaani ingia ukiwa na matumaini.
Yaani kwa matumaini, usijiende kama ng'ombe tu. Sio nzuri ndio hii tuzo naiona. Yaani pale tumefundishwa hata Kapombe kuingia na nili kuingia kwenye kategoria ya nili Simba kuingia kwenye kategoria ya timu bora.
Ni
Tunafundishwa pale kwamba kuwa na malengo.
Kwa sababu ukishakuwa na malengo maana yake ni rahisi pia kuisa. Yaani isiyo malengo tu ya kitimu, lengo timu zina lengo za kuwa mabingwa Afrika. Sawa, timu itakuwa na lengo kuwa bingwa Afrika, lakini timu haiwezi kufika lengo ikiwa wachezaji pia mtu na malengo, uwe nani katika hayo mashindano, ufanye nini katika hayo mashindano. Kwa hiyo imefundisha kwamba kama yeye alichukulia kama nimefanya tu, kwamba hajafanya jambo la kawaida. Kwa hiyo inatakiwa moja ya target zake ni kuweka sasa kwamba leo hii nimekuwa mfungaji, nimekuwa nimetoa goli bora, basi katika mashindano haya kesho tena natafuta goli lingine bora, ama nakuwa top scorer, yani ni pale nikaimba kwa kuwa top scorer, ama nikawa mchezaji bora wa Afrika lakini kupitia ndani. Vyote vinawezekana.
Ndio. Lakini ukiangalia kiwango cha Clement Mzize na wale ambao wapo nao katika timu moja, nazungumzia upande wa strikers, kuna Prince Dube, kuna kina Boyeli. Wewe kwako Mzize unamuona, unamweka nafasi gani kati ya hao?
Sasa ubaya nafasi hizo ni taaluma za mwalimu, ndio taaluma zake. Lakini Mzize ametuonesha kwa sababu watu wengi waliamini akija Dube Mzize atakuwa na wakati mgumu. Lakini wafahamu mafanikio haya anayopata ameyapata wakati ambaye ndo Dube yupo pale. Kwa maana yake ameimarika zaidi. Sio mchezaji mbaya, ni tegemezi. Anafunga magoli, anacheza position nyingi kule mbele. Na kwa bahati nzuri apige, baki unajua kuna kupiga mguu wa kushoto na kutumia mguu wa kushoto. Yeye ana matumizi ya miguu yote miwili, sababu Mzize ana uwezo wa kudribble na mguu kushoto, kukokota, kupiga chenga na mguu kushoto.
Yeah.
Pia ana uwezo wa kudribble mguu kulia na kupiga chenga na mguu kulia. Anaweza kufinish na mguu kushoto kwa nguvu kama akitumia mguu wa kulia. Yaani kifupi yani amekamilika ni.
Amekuwa bora kote.
Kwa hiyo ni yeye tu kujiimarisha kiakili zaidi na kuwa na target na malengo. Sababu nzuri, sababu nafasi ipo, kwa sababu hata leo hii ukiangalia pale Yanga unaona kabisa kwamba nafasi yake bado ipo. Kwa sababu tushamuona Dube msimu huu, tumeona hali yake jinsi alivyokuwa nayo. Tumeona ule nani mwingine ni Boyeli, kwamba unaona kabisa kwamba hakuna mtu ambaye akasema kwamba Mzize sio na nafasi.
Anaingia na kutoka.
Kwa hiyo ni yeye tu kujiimarisha na kuhakikisha kwamba msimu ulioisha auwi bora kama msimu uliokuwa nao au kama uliokuja. Yaani ndio mchezaji anatakiwa namna hiyo, kwamba kama ulifanya better basi inatakiwa iwe better than.
Sasa hii
Shamba mzuri, yani hii iwe better than, yani bora kuliko, isiwe bora tu peke yake au isiwe pale pale.
inayokuja.
Huo ndio maana kujiimarisha. Na hiyo ni mentality ya kitu tunavyoiweka tu. Focus, yani unakaa unawaza focus yangu. Okay, nimetoa goli bora mwaka msimu uliopita, nimefunga magoli fulani. Sasa msimu huu kama nilifunga magoli 20, msimu huu nifunge magoli 40. Kwa maana ni wastani unaotakiwa hapo, kama ilikuwa kila mechi unafunga labda goli moja moja moja, sasa hapo uongeze sasa hapo. Wanabadilisha kila mechi upate goli mbili mbili. Yaani ni malengo. Inawezekana, yani hakuna unaoshindikana. Inawezekana. Yes, yani inawezekana. Ni yeye akili unajua.
Wewe unadhani Dube hana hayo malengo?
Yaani malengo unaweza kukaa nayo, lakini sasa tegemea unajua uko vipi kwenye maisha. Kila kitu innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Yaani tunaambiwa na mtume wetu. Hii ndio hadithi ya kwanza nafikiri kushuka, kwamba kila mtu atalipwa kutokana na kile ambacho anacho kinuia. Sasa unaweza ukawa na dhamira, lakini hiyo dhamira unaibebaje? Yaani unaichukuaje? Haya yasiye tu, isiwe focus ya maneno peke yake na ya vitendo. Mfano mimi nataka niwe mfungaji bora, hakikisha pia mazoezini unafunga magoli. Shamba mzuri, sio
Mazoezi unaweza kufunga, ila kwenye mechi haufungi.
yani siku zote sisi watu wanashindwa kuelewa. Utakachokifanya mazoezini ndicho utakachokifanya kwenye mechi. Dada yangu, mimi pia nimecheza mpira, unaga magic, unaga ajabu.
Kwa hiyo Dube yule kila anachokifanya kwenye mechi ndicho anachokifanya mazoezini.
Yaani yeye kuna vitu vikitokea unatakiwa ujiangalie tu wewe. Yaani usiamini kwenye vitu vingine, jiangalie wewe makosa yako ni yako wapi. Mimi nakuthibitisha, mimi wachezaji wengi wa Kitanzania mambo mengi wanataka wakafanya kwenye kiwanja, yani kwenye mechi, hayafanyi mazoezini. Nakwambia kweli. Lakini ukisikia Cristiano Ronaldo anafanya mazoezi masaa 4, ni yale anayekwenda kuyafanya kwenye mechi ndio anafanyia kazi. Mshava mzuri eh. Messi namba moja, sifa Messi akipiga mipira 100 mazoezini, yani akipiga mipira 100, akipiga kama free kick au nini, basi anaweza akafunga 99 akakosa mazoezini. Kwa nini ukipata 10 usifunge hata 2 kwenye mechi? Kwa kiungo unachokifanyia kazi muda mrefu ndicho kinachokuwa bora zaidi.
Shaba mzuri. Shaba vizuri. Kwa hiyo maana sasa ya kufocus, kuweka malengo, yasiwe malengo tu ya vitendo peke yake. Yaani ya maneno peke yake na ya vitendo. Shaba mzuri. Mfano kama Prince Dube, umemgusia Prince Dube. Maana yake kwamba kwa nini nakosa magoli? Mkeka tu mimi nitakuwa nachezewa peke yake. Afu mazoezini mpaka pale raundi 10 umemaliza small size game.
Umekaa chini.
Kwenye small size game tu ufunge hata goli moja. Afu ukafungia kwenye mechi. Yaani mazoezini sehemu ambayo watu hawako serious ufunge. Ndio ufunge kwenye mechi huwezi. Kwa hiyo lazima ufanyie kazi, hakikisha kwamba malengo kwanza nakwenda mazoezini kila siku ya Mungu mimi. Unafanyia kazi.
Unachoona Dube kinamwangusha nini Ricardo? Maana mara kwanza ulimzungumzia sana Dube.
Sasa ushama mada sasa hapo.
Yes, tunatamani kufahamu maana ushindani ambao ulitegemewa wa Clement Mzize mwanzo ni Prince Dube.
Yaani ndio maana nikasema vipi, yani kila kitu unasema likuli makali makani. Kila maneno yana mahala pake. Na kila kitu kina namna yake. Asili ya mpira, football au mchezo wote unajua yeye. Ndio maana umewekwa mazoezi. Shanzuri. Sasa kuna extra pia. Yaani asikwambie mtu kuna extra pia. Mimi sijacheza mpira kwa level kubwa. Lakini hivi vinavyoona hivi, mimi najua, ni mimi mfano nikipo kwenye box najua kufunga goli, najua kipa nimfanya nini, kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa napenda kuvifanya mazoezini. Mimi kuna chenga moja nijifundisha, nilimwona Ronaldo de Lima kipindi hicho. Alikuwa anapiga kibaskeli, yani kuna vibaskeli vingi. Yeye alikuwa na feint kibaskeli, anapiga yenyewe ile lingi moja, na pap pap, anapiga lingi moja.
Ukaikopi na wewe.
Mimi ile nikaa sasa mimi kwa siwezi kutumia mguu kushoto kwa mzito, natumia kulia peke yake. Kwa hiyo nikifeint hivi, inabidi tena nichukue tena na kulia. Kwa hiyo nakosea. Kwa mtu tena namtoa kwenye timing, lakini mguu tena wa kulia kuja tena hivi, jamaa arudi tena kwenye nafasi yake. Nikajifunza sasa kufeint kushukulia, kuchukua na kushoto. Ndio chenga ambayo naiweza kwa kiasi kikubwa. Hata wewe kibeki gani pale mimi nikikupiga lingi langu yani lazima uyumbe. Kwa sababu nijifundisha muda mrefu. Na still mpaka leo naendelea kwa hiyo ni chenga ambayo naijua ni kichwani mwangu.
Haitoki hiyo.
Haitoki yani, najua mpaka timing yake naijua iko vipi. Kwa mzuri, mimi ni mwana Ronaldinho anapiga nyoka. Ta ta ta. Ronaldinho Nikajifundisha yani nyoka mpaka nikajua. Kwa chenga fulani wenyewe tunaita musampa wanaipiga hivi kama mkasi pa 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 unatokea kwa huku. Nijifundisha mpaka nikajua. Kwa maana yake ni nini? Unachokiona mtu anafanya kwenye mechi, unatakiwa kufanya mara nyingi mazoezini. Kwa hiyo ukijua shida yako, kwa nini mimi sifungi? Pengine wewe unapokwenda kwenye mazoezi unatumia muda mwingi kufanya kile unachokifanya, unasahau hichi ambacho kitakupa sifa zaidi. Ushafahamu mzuri? Kwa hiyo inaondoka tayari kujiamini. Sababu ujue hizi engo hizi, lazima uzijue yani. Yaani unaposhika mpira, leo hii mfano wangu, mfano mmoja leo hii. Mwangalie Cristiano Ronaldo. Mipira yote ya juu ikipigwa yani. Wewe una pressure.
Wanamalizana.
Yaani mpira hapa juu kichwa, unajua kabisa ukimpata Ronaldo tu. Yaani mlenge Ronaldo tu. Yaani anajua mpaka yaani anajua agande afanye nini, yaani ni sababu ni jambo ambalo Ronaldo alifanyia mazoezini, mlengea mpaka anazima taa kwa ajili ya kupiga vichwa tu.
Wanajifunza sana.
Piga mpira 100, yani cross mara 100, mara 200 anafanya hicho kitu mazoezini. Kwa hiyo kwenye mechi unakuta ni mtu anajua kabisa kwamba hichi kichwa ni na press pale, sababu ni jambo analofanya wapi mazoezini. Sisi wachezaji wetu wengi wa Kitanzania wanataka magic, yani maajabu. Yani mtu kibaskeli akapiga kwenye mechi maajabu, sijui mzungusho hivi ni maajabu.
Muda huo huo wa mechi.
Havina maajabu. Messi mazoezi yake anafanya mazoezi, anatoka kushoto anaingia anatoka kulia anaingia kushoto ndani, anaingia ndani, anazungusha. Mazoezi yake Messi, ingia YouTube kaone. Mpaka leo hii ta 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 anazungusha. Na kule Messi mpira ukitoka hivi Jaldalba akifanya ile Messi, yani ni ana 90% ya kufunga. 10 tu ndio ya kukosa. Sababu gani? Ni jambo unalofanyia kazi. Yani unakuwa unajua kabisa engo yangu mimi. Yani kipimo unakijua. Shefa mzuri. Sasa maana yake ndio nikasema unaweka focus hiyo. Tunarudi kwa Mzize sasa kule. Unaweka focus hiyo. Ndani yake iwe na vitendo na masahihisho, kujua kwa nini nakosa magoli. Alafu napima mazoezini wiki nzima nafunga goli 2. Alafu nataka kwenye ligi ukafunge hat-trick tabu la Inza kimesema kaboti.
Sawa, tukirejea kwenye michuano ya CAF sasa safari hii tunaona timu zote ambazo zinajiandaa, lakini Ricardo, kumekuwa na matazamanio, yani kumekuwa na ile watu wanazungumza kwamba pengine wanaipa Simba asilimia kubwa ya kufuzu hatua ya robo finali kuliko Young Africa. Imekuwa hiyo imani ikizungumzwa sana. Wewe kwako unaamini hili?
Sasa hii kwa sababu si tumeona Simba ikiwa mbovu ikiwa nzuri anafika robo finali. Tumeona sababu Simba toka ashiriki ya mashindano sidhani kama alishakwisha group stage, hajawahi kuisha group stage.
Kwa nini sio Yanga? Ni timu ambayo tumeona imefanya usajili mzuri na nyota wenye quality.
Sasa unajua ubaya hivi vitu pia vinaendana na nini na nini wanasema na sio uzoefu. Kila nchi ina timu yake na kuwaga tu natural tu. Yaani Mungu, yani sio afi giant, Mungu ndo anakuwa mbaga hivyo.
Ni giant wa hiyo michuano.
Mfano ukienda Spain pale, Barcelona licha ya ubora wao wote unajua ile Xavi, Messi again Iniesta. UEFA wamechoka kudonyoa. 2006 wamekaa 6 na 9 wakakaa 11 wakakaa wakakaa 14.
Hawana mwendelezo.
Madrid ambayo kina Ronaldo ndio tunaona kama sio tikitaka nini. Piga mara 14 tukazubaa, akapiga 16, akapiga 17, akapiga 18. Hajakaa sawa, akapiga 21. Tumezubaa akapiga 23. Umeona ilivyo hapo? Kwamba kila timu, kila nchi ina timu yake, mwakilishi wake, awe mdogo awe mkubwa. Ukienda kule Ujerumani, mwakilishi wao kwenye mashindano ya kimataifa ni Bayern Munich. Ndio mwakilishi wao. Yaani ndio noma huyo, ni Bayern Munich. Ukienda Italy, mwakilishi wao akijipata vizuri AC Milan. Na ndio kachukua mara nyingi ubingwa kwa mara 7. Sha nzuri. Haya, ukija huku Uingereza unaona wa Man City sana, yeye ni mwakilishi wao ni ambaye ndio babu kubwa ni Liverpool. Na kwa Liverpool yeye toka miaka 7 kuja Klopp hapo, wamecheza Europa League finali, wamecheza Champions League 18 finali, wamecheza 19 finali, wamecheza 21 finali, sio 23 wamecheza finali. Ushawa mzuri. Unaona kabisa kama ni timu namna gani kwamba huku ni yani ni kawaida kabisa. Na mpaka ukisikia makocha anakuambia kwamba ukicheza na Liverpool jiandae. Panakuwa ni balaa pale Anfield.
Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba Simba yeye kivyovyote vile.
Ushawa mzuri. Kwa hiyo Simba nikimwangalia toka zamani, yani ana historia na mashindano. Yani mnyonge mnyonge na yake mpeni. Sipondi Yanga.
Ila Yanga naye kama tayari ameshaingia kwenye mfumo tofauti na msimu ule.
Sasa kuingia ni unatakiwa unajua wasiokuamini waaminishe. Yaani kuna vitu vi balance mzani. Yaani usitaki kubalance mzani kuna vitu. Yaani usitaki kwa kuwa umesemea Simba mazuri, Yanga nayo usemea mazuri. Mpira hutaki namna hiyo. Mpira ni mchezo wa wazi. Simba mpaka watu kumpa ugiant kwa sababu tumeona avuki kweli hiyo nusu finali, ila hajawahi akiingia group stage, hajawahi kuishia group stage, labda ndio hiyo mwaka huu anakwenda mpaka robo finali.
Yeah.
Ndio mwisho wake robo finali ndio uwezo wake. Hapo ndio uwezo wake umeisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapo hapahitaji magumashi. Hapahitaji hapo propaganda, hapo hapahitaji football kweli hapo.
Nakutana na wenzi.
Hapo ndio mwisho. Sababu hapo unakutana timu 8 bora ambazo zimewekeza kweli hapo. Sio za magumashi magumashi hapo. Ndio mwisho unakuwa hapo. Lakini huku nyuma huku wengi mnafanana nao. Na Simba na amevuka. Yanga tumemwona amefanya hivyo baada ya miaka 24 ameingia group stage. Akavuka group stage.
Yeah.
Kaingia robo. Msimu unaofuata goli moja tu kupata akashindwa na MC Alger.
Kaishia kundi.
Ile mechi unaiona ile wale MC Alger ndio makundi yale yale. Ndio ingekuwa cha mfano na Simba hapa.
Tena nyumbani.
Simba atakia bashinde goli moja tu uone. Tungesema Arabu, tungesema hapa sio mpoza perfume, mbona amelegea hivi. Arabu sio wakoje. Yaani sio Arabu ninayojua mimi.
Wamepiga poa chakula.
Ushafahamu vizuri? Kwa kila nchi Mungu na timu yake anaipa power. Kwa hatuibezi Yanga. Yanga ni timu nzuri. Anaimaanishi kwa mzuri ndio unaweza ukafanya sehemu, ukafanya beta kila sehemu. Haipo au Mamelodi tunaosifia tunasema timu kubwa, si ndio? Kwamba aliingia alichukua ubingwa 2016. Baada ya hapo akana robo finali tu. Au Mamelodi hao. Upo.
Ubora wao.
Era ubora hao robo tu sababu gani? Kuna chuma kinaitwa kwenye nchi yake kule, chuma kinaitwa Orlando hicho. Yaani Orlando ndio kali juu ya maanisi juu.
Pirate.
Akiwa yuko vizuri kweli yani kwenye mashindano. Ushaona nzuri? Yaani ndio kuna Orlando, kuna Kaizer Chiefs sijui. Ushaona nzuri sababu ndio top juu ndio wakubwa. Kaisha robo finali, kaisha akaja kidogo akaingia nusu, nusu akapigwa.
Karudi tena.
Umeona bwana akaja akachukua kombe la nini liu.
Kwa katika misimu toka usikie Mamelodi ni timu bora barani Afrika. Kachukua ubingwa 2016 tu wa Afrika.
Licha na ubora wake wachezaji
Yaani toka usikie ubora. Ameingia nusu tatu tu Mamelodi. Yaani toka usikie, yaani toka kwa 2016 mpaka ina kombe na 25 hii. Kacheza fainali mbili
na nusu.
na nusu tatu kacheza. Tatu ama nne.
Lakini we kwenye hili kundi la sasa hivi la Young Africa unampa asilimia ngapi za kuiona robo finali? Pengine mpira ni mchezo wa wazi, ni matokeo baada ya dakika 90.
Yaani mimi sikilize kwambie, yaani mchezo wa mpira haunaga kusema kwamba utakutoa asilimia. Yaani kwamba Yanga bana anaipa asilimia ngapi? Cha kwanza unatakiwa ufahamu haya mashindano.
Kwa uwekezaji waliotumia.
Nisikie vizuri, haya mashindano ya Afrika ni mashindano wanatakiwa timu za kuziogopa ni timu za kutoka kaskazini, yani timu za Kiarabu. Yaani hao ndio wapinzani kweli wa Arabu unajua. Sababu Mwarabu jua kuchukua pointi tatu kwake kwenye uwanja wake ni rahisi. Yaani mfano yani yeye akiwa kwake Mwarabu akitaka pointi tatu zako anazichukua rahisi simple tu Arabu, yani uwezo huo anao. Shauri nzuri. Kwa Yanga ipo katika kundi jepesi, ipo kwenye kundi gumu sana. Shauri nzuri, kwenye kundi gumu sana. Isipokuwa Yanga atakiwa maki miaka yote miwili ya group stages Champions League, gia yao ilikuwa nzuri wanaanza nayo. Hata ile mwaka ule walianza na gia namba ngapi? Hata ile ishikisho ile mpaka ingia finali walipigwa mbili, walianza na gia ile, walipigwa mbili kwanza. Walianza na gia hiyo. Wakaingia makundi yani Champions League. Gia ya kwanza tumeanza finali, walianza nani hapa? Walianza na Al sijui hapa Taifa.
Hapo walipoteza hapa.
Nope. Walianza walienda ugenini, walicheza na nani sijui ugenini.
Belouizdad.
Hapana. Gia ya kwanza kabisa Belouizdad wakapigwa 4 sijui.
Yeah, nne. Wakaja
Walipigwa tatu.
walifungwa wakaja kufunga wao nne hapa.
Walipigwa tatu. Gia ya kwanza. Wakaja wakadraw na Al Ahly. Ndio akampata Kitoga na Niliu. Legea alimpata nani ule soma rumo.
Marumo.
Kuna Kitoga fanya alipata Kitoga sijui Mazembe sijui.
Kibi.
Aso Mazembe.
Kibi ni msimu huu.
Kuna timu walikutana nayo kwenye Champions League ndio ikampa pointi 4. Ndio akawa na 5.
Ya akawafunga akaja kasare.
Aliwafunga wale Wagana wale wakina Soa wale. Maniema akaenda akadraw nao kule. Kwa hiyo akawa na pointi ngapi? Akawa na pointi 2 mpaka anapindua raundi ya pili. Chanzo akaja hapa akashinda akana pointi 5. Akamfunga Tabu Zidane goli nyingi akana pointi 8. Ndio akaingia kwa pointi 8 tena kwamba hata kama akishinda Belouizdad kule, yani ile head to head ndio iliamua Yanga fanyaje.
Yeah. Apita.
Umeona gia yao hiyo. Msimu huu tena waje na gia hiyo hiyo tena. Mpigwa ngapi siku ile 2-0 na MC Alger. Wakaja hapa kwa Mkapa, wakadraw na Al Ahly. Picha nzuri eh. Wakaenda kule kwa Mazembe, wakadraw tena na Mazembe.
Akaja hapo akashinda.
Wakana pointi 2. Wakaja hapa wakashinda wakana pointi 5. Haya, wakaenda tena wapi kule na Hilali. Kwanza alianza hapa alifungwa na Hilali.
Walianza hapo akapoteza, hapo akaenda kule akasare.
Walifungwa na Hilali. Wakaenda kule MC Alger wakapigwa 2 na MC Alger. Wakaja wakaenda nani na Mazembe wakasare, wakana pointi 1. Wakaja tena hapa wakaua, wakana pointi 4. Wakaenda kule wapi Sudani? Sudani wakapata wakashinda.
Wenyewe wanasema hesabu zao ndio hivyo, ni ngumu ngumu.
Wakana pointi sasa hiyo inakuwa inatakiwa ibadilishe gia.
Mpira hutaki hivyo.
Gia ya kwanza inamfanya mpaka Simba Sports Club aweze kuvuka kwenye hatua ya makundi ni kucheza vizuri karata za nyumbani. Hiyo ndio gia ya kwanza. Yanga yani mashindano pekee ambayo alicheza vizuri karata za nyumbani ni mashindano ya shirikisho ile mpaka kwenda finali. Lakini Yanga kwenye klabu bingwa nyumbani anapoteza sana karata zake. Kwa sababu ukiangalia msimu wa kwanza anaingia makundi tu. Kadraw na Al Ahly hapa, akaja akashinda mechi mbili na Maniema na nani na Belouizdad. Shauri nzuri, sio mbaya. Kwa kachola masaba, kakosa mbili tu. Msimu wa pili kafungwa hapa na Al Hilal. Kaacha tatu. Kaja hapa akadraw na MC Alger, kapoteza 5, maana yake akashinda na Mazembe. Kwa kachuma ngapi katika 9? Kachuma alama 4 tu katika 9. Ama sio kitu kizuri. Ukimwangalia Simba ni Simba katika makundi yake yaliyoingia ya klabu bingwa, alama nyingi sana kazipatia hapa nyumbani.
Nyumbani.
Na ndio hapo uwanja huu anatakiwa uko hivyo. Kwa Yanga alichotakiwa cha kwanza kabisa hakikisha hata kama anacheza na nani, yani kila anayekuja hapa ni Yanga.
Basi wamepoteza, basi wamepoteza sana. At least wavune alama 7.
Katika 9.
Afu hizo tatu zingine ukadangia huko unapojua wenyewe. Lakini ukichukua 9 hapa nyumbani ni rahisi kudanga kutafuta moja huko magharibi. Shamba nzuri, sina alama 9.
Maana ukasare na Al Ahly, ukasare na FAR Rabat kwake, ukasare na
Nenda kadange sasa huko, kadange Misri, kadange Algeria, kadange wapi huko Morocco. Ukosi moja. Lakini ukitaka tena ukadange huko kaskazini kwa utafuta alama 3, huo mtihani mgumu. Kwa Yanga ni kundi lake hili. Njia pekee itakayomsaidia Yanga ni kuvuna alama 3. Na sio Yanga tu, hata Simba msimu huu ni kundi gumu. Yes, sababu ana Esperance, ana Petro de Luanda. Maana hapo jua wa kwamba watatu hao na hesabia.
Petro de Luanda.
Petro anaweza kuchukua alama 3, kuchukua alama 9 kwake. Esperance anaweza kuchukua alama 9 kwake. Na Simba naye anaweza kuchukua alama 9 kwake. Sasa kichokopo hapo sasa, hawa wawili hawa, ani hawa wawili hawa, hawa watatu hawa. Kitakachomvusha hapa mmoja hapo ni nani atakayepata alama hata moja ugenini?
Na wapo inatafutwa sare ya ugenini.
Makejua kuna mmoja hapo kama yupo Stade Malien kama toka mwepesi. Huu wote watavuna, wote watavuna. Stade Malien kama toka mwepesi wote watavuna. Shamba mzuri, chukulia wote wamechukua 6-6 kwa Stade Malien. Simba 6, Esperance 6, Petro 6. Kwa wana 6-6 hapo.
Unabakiwa wao
Alafu shamba mzuri, kwa tunaweka nyumbani. Sasa kwa sababu baki wao sasa, nani atakayeweza kuchukua alama 4 ama 6 kwa mwenzie? Kwa maana yake hapo Simba anatakiwa ahakikishe mchezo wa Petro asipoteze alama yoyote, achukue 3.
ambao ndo wanaanza nao.
Na Esperance hapa nyumbani achukue 3. Na Malien achukue 3. Moja akaidangie popote anapojua yeye akaipatie huko.
Sawa bwana. Ricardo, mimi na swali moja la mwisho. Umeizungumzia Simba. Watu na wapo wanaosema kwamba Simba inajivunia safari hii kuwa na benchi bora la ufundi, ina maana meneja waliomleta ni mzuri, lakini wengine wanasema Simba safari hii imefanya usajili mzuri ndio maana imekuwa bora ama ina dalili ya kurejea pale kwenye ufalme wao. Wewe kwako umeiona Simba kipi bora zaidi ambacho mpaka dakika hii wamekifanya?
Bado babu. Bado.
Bado sana.
Asa ukapima ubora wa timu ndio kwa mechi ni ya ligi imecheza 3. Upo. Tena mechi ya ligi zenyewe make umetoka kaondoka mwalimu, amekuja mwalimu mpya ndio kwa sio mechi moja sijui. Bado unajua sisi Watanzania tunapupa, tuna haraka sana ya mambo. Wengi tunataka, wengi tupo kwenye utabiri, sio kwenye kuelezea mpira. Yaani utabiri kwamba mtu alisema jambo ili baadaye aseme nilisema.
Kama Simba ana timu bora
Nilisema mimi brother, dadangu, mpira upimwe namna hiyo. Bado mpaka timu kuwa bora kuna viunzi mtu anapitishwa. Nasema hii timu bora. Simba bado anajitafuta.
bado wanajitafuta.
Anajitafuta tu bado. Kwa mwalimu hebu sasa hivi nikwambia nitajie busa la kocha wake nani?
Yaani kikosi ambacho kile Pantev
Kocha yake nani kocha? Pantev. Hebu nitajie busa la Pantev sasa hizi la mechi ngumu. Nitajie.
wanasema mzee wa kusoma mchezo,
Hawa mimi nataka niwaulize tu, wanasema kwamba Simba sasa hivi kocha sasa hivi Simba sasa hivi shaka sawa. Wanitajie booster tu ambao wanasema hii booster mpaka sasa hivi limeonyesha dalili kwamba Simba anaweza kuruka na timu yote ile ambayo ngumu.
yaani ile first 11 yake.
Nitajie. Ukiona timu bado haijapata hiyo first 11 hiyo, maana yake bado inajitafuta. Ila inaonyesha biashara njema. Na kwa Simba biashara njema toka hiyo Simba mbovu tunayosema ilikuwa na biashara njema. Mfano msimu uliopita Simba sikakosa makombe yote.
Yeah.
Lakini alikosaje? Sikakosa hatua za mwisho.
Yeah.
Nzuri. Kwa ubora Simba sasa hivi haupimwi tena na nilio tuna performance peke yake na mafanikio atakayovuna mwisho wa msimu. Hapo sasa Simba wamepata kocha bora, Simba sasa timu yao imekuwa bora. Kwa sababu yani wanamaanisha wewe ulikuwa ni bingwa wa dunia kwenye ndondi mfano, si ndio? Alafu ukapigwa ukanyang'anywa mkanda. Kwa maana yake hata ukipiga watu wengine huko chini bado hautakuwa na sifa ya ubingwa wa dunia mpaka urejeshe nini? Mkanda wako. Simba ni klabu kubwa. Huwezi ukasifia tu kusema Simba sasa hivi eti kwa matokeo ya mechi vitatu. Kwa Simba sasa hivi mashallah imebadilika. Simba hivi mabadiliko ya Simba, kwa sababu Simba toka kipindi hiko nyuma miaka minne naiona hii Simba ilikuwa hawahuzuniki mwanzo.
Dada yangu, watakiwa wajue mashabiki nao.
Mwishoni
Mwisho unajua kuhuzunika huko. Sasa waache kufurahi mwanzo kwanza.
wasidanganyike.
Watakiwa waangalie moja ya ubora wao msimu huu na kuona mafanikio msimu huu ni kuyarejesha yale ambayo yaliopotea. Na wamerejesha nini? Si mafanikio. Mafanikio nini? Si ubingwa bwana. Shona bwana. Kwa sasa tuone sasa Simba karudisha FA yake, Simba karudisha ligi yake. Sasa Simba safari sasa
Umejipata.
imekaa vizuri. Lakini sasa hivi bado hapo ndo kwa mechi tatu. Waache kwanza.
Sawa bwana.
Timu ipimwe kwa mechi tatu bwana. Wasiwe na pupa tu. Baadaye ndio bwana wanakuwa na kauli mbili. Juzi tu hapo tutakuja kama sisi wachambuzi, si niseme, si waandishi, si tunapupa sana.
Na sasa hivi wamesema hawakalii kimya.
Kwa nini tunapupa? Juzi kuna before and after. Kabla ya mpira kuisha first half tunaongoza goli 2 Taifa Stars.
Yeah.
Uliona hata walivyomchambua kocha, walivyochambua timu, sifa walizoipa timu. After few minutes later, dakika 90.
Yakubu Suleiman.
Sio tulikuwa wazito kuandika. Sisi tunapupa.
Walimlaumu.
Tunapupa ni usihukumu kwa hisia. Usihukumu. Mambo matatu ya wanadamu wasitambue yake. Mapenzi, hofu na nanilio. Nini na mapenzi, hofu.
Sio muda.
Hapana. Bora inatoka ni mapenzi, hofu na nini na chuki. Shamzuri. Sasa sisi tunaendesha na vitu vitatu hivyo. Sometimes mtu anaweza akaona kitu bora kabisa kama hii timu ni bora. Lakini kwa kuwa ana mapenzi na timu fulani akasema sio bora. Kwa kuwa na chuki na timu fulani akasema sio bora. Shamzuri. Mfano kama juzi, nakupa tu mfano. Mechi imechezwa dakika 45 tu. Sifa alizopewa Gamondi na timu yake, unafikiri mpira umeisha.
Kwa hiyo kwa sababu walikuwa na chuki.
Afu sifa zile sasa sijui labda umetaka labda kuelezea ili kumuonesha kama Morocco hakuwa mwalimu, inawezekana pia binadamu.
Sawa bwana Ricardo.
Zile raha zile ambazo yale mazuri aliyoelezea kipindi cha kwanza, na ndio hayo ambayo tumekuja kuona makosa yake. Tumepigwa 4 aroba wa thalatha.